نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه wasallam وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu Allah akituwezesha, tutaongelea masala yanayohusiana na shirki kubwa. Masala ya shirki kubwa. Kwa nini tuongelee masala ya shirki kubwa? Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia shirki ni dhambi kubwa. Katika Suratul Luqman Allah amesema, Luqman akimwambia mwanawe, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, e mwanangu usimshirikishe Allah, hakika shirki ni dhulma kubwa. Kisha sababu ya pili kwa nini mada iwe hii ya shirki, madhara miongoni mwa madhara ya shirki ni mtu kudumu katika moto wa jahannam milele. Sura Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam, hakika wale waliokufuru miongoni mwa watu waliokuwa vitabu na washirikina, wote hawa wanaingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, watadumu humo milele. Ulaika hum sharrul bariya, hao ni viumbe wabaya. Kisha jambo lingine ambalo ni baya ambalo ni mtu akifanya shirki ni kuwa mtu anaharamishwa kuingia peponi. Wanadamu wanafahamu sisi Waislamu kuwa watakaoingia peponi ni Waislamu, lakini kwa masikitiko huwa baadhi ya Waislamu hawana kufuatilia maamrisho ya Allah, saa ingine huteleza, na kuna wengine wataingia mwanzo kule motoni, kisha Allah kwa rehema zake atakuja atawatoa. Lakini hawa washirikina ni kuwa hawatoingia peponi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule ambaye amemshirikisha Allah, anamshirikisha Allah, basi Allah amemharamisha yeye pepo. Wa maawahu nar, na mashukio yake ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na dhalim ama madhalim hawana wa kuwanusuru. Jambo lingine ambalo ni baya kuhusiana na shirki ni kuwa shirki inabatilisha matendo ya mja.
Wewe amali ambazo umetenda pengine utatarajia malipo kwa Allah, lakini ukifanya shirki ujue ile shirki inabatilisha matendo yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta lahbatanna amalu, tumepeana ufunuo kwako na pia tumeleta ufunuo kwa wale waliokuwa kabla yako. Haya ni maneno Allah anamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wewe haya ambayo twakwambia, pia wale waliokuwa tuliwaambia ya kwamba la in ashrakta la yahbatanna amalu, lau utafanya shirki matendo yako yatabatilika. Na haya ni maamrisho anaambiwa Mtume, lakini mazingatio yanaenda kwa wote, mpaka sisi tufikirie Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada alizokuwa akizifanya hazilingani na zetu, lakini aambiwa lau atafanya shirki basi pia ibada zake zitapigwa na chini. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo halipendezi na Waislamu wafaa wajilazimishe katika kujiepusha na haya masala ya shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa lengo la kumwabudu, na amesema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini wala binadamu isipokuwa waabudu. Na hii ibada ni neno maarufu, watu wanalifahamu, watu wasiokuwa sisi pia wanalijua, lakini ibada kwa lugha ambayo twaifahamu ya usulu ni kuwa ni kila jambo ambalo linamridhisha Allah katika maneno, katika vitendo vya ambavyo viko dhahir na ambavyo vimefichika, lakini vyote maadamu vinamridhisha Allah, hii ndio ibada. Na shirki nini? Shirki ni ile mtu kufanya hizi ibada kwa asiyekuwa Allah. Ibada ambazo sisi tumeambiwa tuzifanye kwa ajili ya Allah, mtu anafanya hizo hizo ibada lakini kwa asiyekuwa Allah. Allah amepeana maamrisho asema, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala musimshirikishe yeye na kitu chochote. Inshallah Allah akituwezesha, tutataja baadhi ya sampuli za shirki kubwa ambazo watu wanazifanya, na malengo ni watu wazijue, wajitahidi katika kujiepusha. Jambo la kwanza ni dua ambayo watu wanaomba asiyekuwa Allah. Hili ni jambo ambalo lilikuwa huko nyuma na mpaka sasa watu bado wanalifanya. Dua ni katika ibada, na Allah amelitaja hili akasema katika Qur'ani, amesema uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanafanya kiburi na ibada yangu basi wataingia Jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, addu'a huwa al-ibada. Sasa kama juu dua ni ibada, inafaa ielekezwe kwa Allah. Kwa yule ambaye hii ibada ataielekeza kwa asiye kwa Allah, basi amefanya shirki, kama watu kuomba maiti ama wale wengine huenda kwa mizimu ile wakaenda wakaomba shida zao kule. Hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wala tadu min dunillahi ma la yanfaukum shay'an wala tadu min dunillahi ma la yanfauka wala yadhuruk, usiombe asiyekuwa Allah yule ambaye hakufaishi wala hakudhuru. Fa in fa'alta fa innaka minadh-dhalimin, Lao utafanya hivyo, basi kwa uhakika wewe utakuwa ni katika wenye kujidhulumu. Jambo lingine ambalo ni katika shirki ni watu kutaka kuokolewa kwa asiyekuwa Allah. Uwezo uko mikononi kwa Allah. Lau Allah anapanga uangamie, basi hakuna wa kukusaidia, na lau Allah atakupanga uokoke, basi yeye ndio muweza. Kwa hivyo jambo la kuokoka ni jambo ambalo liko mikononi kwa Allah. Kwa yule atakayetaka kuokoka kwa asiyekuwa Allah, basi atakuwa amefanya shirki. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewakumbusha waumini wakati kulipokuwa katika vita vya Badri, akasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, yani pindi nyinyi mlipomtaka Allah msaada waokoe, akawajibu yeye anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, yani Allah aliwaokoa Waislamu walikuwa kidogo, makafiri walikuwa wengi, na kwa uwezo wa Allah hawa wakawashinda wale makafiri, ni kwa sababu walimtegemea Allah peke yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika dua zake alikuwa akiomba asema, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ewe uliye hai na ewe ambaye umesimama kwa dhati yako, kwa rehema zako twakuomba utuokoe. Kwa hivyo jambo la kuokolewa hili ni jambo ambalo limeko mikononi kwa Allah. Kwa hivyo mtu akipata jambo pengine ambao halipendezi, pengine umeingia katika balaa, imefika mahali pengine hata watakikana ufungwe, watakikana ufanyiwe kitu ambacho si sawa, mwelekee Allah. Usipate mtu akakupatia wasia, pengine kuna mahali tukienda utaokoka. Hili ni jambo ambalo ni shirki na watu wafaa wajiepushe nalo. Jambo lingine ni watu kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah kwa mambo ambayo hawana uwezo nayo, mambo ambayo yako mikononi kwa Allah. Usitake msaada kwa asiyekuwa Allah, taka msaada kwa asiyekuwa Allah, kwa sababu yeye ndo anaye uwezo wa kumsaidia mja. Katika sisi wakati tunaishi yani wazungu husema, yani kuna msemo anasema no man is an island, yani mtu hawezi ishi peke yake, lazima kuna wakati atahitaji kitu kwa wenzake ama atahitaji kitu. Kwa hivyo hii masala ya mtu kuhitaji msaada liko masala ya mtu pengine ana shida akamwomba mtu kwa jambo ambalo ana uwezo nalo, hili jambo la ruhusiwa. Lakini kuomba msaada kwa mtu jambo ambalo hana uwezo nalo, hii ni shirki, na watu wanafanya hivi. Utapata katika barabara zetu magogo haya ya stima, watu wameweka vibao pale, mtu ambaye ana shida, pengine ana kesi, ataka kupandishwa cheo, anataka kizazi, kujui kuna mtu wake ampotea, anaweza akasaidiwa, mtu anaelekezwa kule, ilhali wale hawana uwezo wote wa kufanya lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alisema, idha saalta, hadithi ndefu lakini nachukua tu hichi kifungu, idha saalta fas'alillah, lau mtu atataka kuuliza ama kutaka kitu basi atake kwa Allah. Wa idha stantata, na lau mtu atataka asaidike basi asaidike kwa atake msaada kwa Allah. Na pia aya hii ambayo tunaisoma katika Surat al-Fatiha katika sala zetu, katika aya maarufu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yake ndiyo tunaikuabudu na wewe peke yake ndiye tunayetaka msaada. Kwa hivyo msaada unapatikana kwa Allah peke yake, na lau mtu atataka msaada kwa asiyekuwa Allah, basi huyu amefanya shirki na malipo yake ni mabaya. Kisha saa ingine kwa masikitiko, watu hutaka msaada kwa asiyekuwa Allah kwa mambo ambayo hata hana faida. Mfano, pengine Kumewekwa ligi ya mipira huko, ligi za kusema za mashinani, pengine watu wapigania labda ni kikombe, ni mbuzi. Unapata pia watu nao hapo hapo wanaenda kutafuta mambo ya ushirikina, wabebe kile kikombe, washinde mbuzi, kama ni nini, kama ni pesa, mambo ambayo hata hayalingani na adhabu za Allah lau utapatikana katika makosa. Kisha jambo lingine ambalo ni katika shirki kubwa ni uchawi. Uchawi ni katika shirki kubwa, na hili ni jambo ambalo limeenea katika Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kiasi cha kwamba Waislamu uliona hili jambo si kubwa kuliko madhambi mengine. Pengine kukipatikana mtu ni mwizi au kukapatikana mtu pengine ana tabia pengine kufanya madhambi kama uzinifu ama nini, akaonekana huyu ana dhambi kubwa kuliko yule. Yote ni madhambi makubwa, lakini hii uchawi ni katika shirki na ni katika madhambi ambayo lao mtu akifanayo anaenda motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, aya iko katika Suratul Baqara, masala ya uchawi, akasema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, walifahamu wale ambao walichukua haya mafunzo ya shirki ya kuwa kule kwa Allah hawana chochote, yani peponi hawatafaulu wala hatapata chochote, kwa sababu ni jambo ambao waliambiwa mkilichukua msilitekeleze, mkilitekeleza itakuwa ni hasara kwenu. Na watu wale ambao walichukua mafunzo wakaanza kuyafanyia kazi na ikawa mwisho wao kupata hasara. Hadithi ya Imran bin Hussein, hadithi ya Imran bin Hussein asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimshikie amesema, laisa minna, si miongoni mwetu, man tatayyara au tutuyira lahu, si miongoni mwetu yule ambaye atafanya ubashiri, yani atabashiriwa kufanya jambo ama yeye akabashiri ama akabashiriwa akakubali ule ubishara aliopewa. Wakati wa masahaba ni wa Makureish, ilikuwa mtu akitaka kufanya jambo ambalo hajui afanye vipi, aamue afanye ama asifanye, anachukua ndege, anamchukua ndege, anamrusha. Akimrusha yule ndege, ndege akienda huku, lile jambo ili jambo onyesha ni zuri. Ndege akiruka upande huu, ili jambo ikaa, wanategemea kufanya mambo yao kwa ubashiri wa aina hii, na ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu akitaka kufanya jambo, wakaelezwa kuwa kuna dua, kuna swala istikhara. Mtu akitaka ushauri anachukua ushauri kwa wenzake, mambo ambayo wakapewa ni sawa, ili likawa si katika Uislamu mtu anayefanya hivyo. Kisha akasema au takahana au tukuhuna lahu, au huyu mtu akafanya ukuhani ama akafanyiwa ukuhani. Kuhani ni watu ambao asi ni waganga ama ni washirikina, na wao huwa wanatabiri mambo kwa watu, na huwa hao makuhani hupata uongozi, yani mafunzo kutoka kwa mashetani. Wale mashetani huenda wakaiba siri kule kwa Allah, wakawaletea hawa makuhani. Sengine sini pengine za kuwa ni kitu cha ukweli, ama pia wakaongeza na urongo. Hawa wakawa sasa wao kazi yao ni kuambia watu kuwa utatokea hivi. Watu wakiwa na shida wanaenda kwao, wanaelekezwa kuwa jambo fulani kutatokea hivi, jambo fulani kutatokea hivi. Na wakati wa Waarabu ilikuwa kila kabila lina kuhani wao, wakitaka kufanya mambo yao wanaenda kwa kuhani wao, anawaelezea vile ambao wanatakaniwa wafanye. Kwa hivyo hili jambo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayefanya hivi si miongoni mwetu. Kisha akasema au sahara au suhira lahu, ama akafanya uchawi ama akafanyiwa uchawi, yeye akawa yeye ndo mchawi ama yeye huenda kwa wachawi Kutaka msaada kwao, pengine ataka mtu fulani wamsumbua, basi afanyiwe kitu kibaya, ama ataka mwenyewe asaidike kwa jambo, basi anaenda kwa wale wachawi, kwa wachawi. Kwa hivyo anayefanya uchawi pia si miongoni mwa Waislamu. Kisha akasema waman ata kahinan fasaddaqahu bima fima yaqul, na yule atakayemwendea kuhani akafasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa lile jambo ambalo ameliendea, pengine yule kuhani akamwambia, faqad kafara bima anzala Allahu ala Muhammad, huyu mtu amekufuru kwa lile ambalo Allah amemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huyu ametoka katika Uislamu. Umeenda kwa ramli, kuna wale wa nyota, wale nyota yako iko hivi, wale wanasema hivi. Haya ni mambo ambayo lau mtu atafanya basi atakuwa ameshiriki. Na jambo lingine ni kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Kuchinja ni katika mafunzo ya Uislamu na watu wanachinja kwa kujikurubisha kwa Allah. Kuna udhiya na ni jambo ambalo mtu akichinja anamtaja jina la Allah, kwa hivyo ni katika ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika Quran, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili yake. Na pia katika aya nyingine, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidi liqabi taw la ilaha illa huwa ilayhi almasir. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nitasoma hadithi moja kuhusiana na masala ya husiana na shirki ili mtu aone uzito wa masala ya shirki. Asema hadithi an Tariq bin Shihab, hadithi kutoka kwa Tariq bin Shihab, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimfikia asema, dakhala aljannatu rajulun fi dhubab, kuna mtu aliingia peponi kwa sababu ya enzi. Wa dakhala nara rajulun fi dhubab, na pia kuna mtu aliingia motoni kwa sababu ya enzi. Qalu, wakati akisema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakauliza akasema, kaifa dhalika ya Rasulullah, ni inakuwa vipi hivyo ewe Mtume wa Allah, mtu aingie peponi kwa sababu ya enzi na mwingine aingie motoni kwa sababu ya enzi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, marra rajulani ala qaumin lahum sanam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu wawili walipita kwa watu ambao wana sanamu. Asema la yajuzu li ahadun hatta yuqarraba lahu shay'an, yani haipaswi mtu kupita eneo hilo mpaka ajikurubishe kwa huyu sanamu kwa kitu. Akasema faqalu liihdahima, na wakasema kwa mmoja wao, yani wale watu hao watu wawili walipopita wakamwambia mmoja, qarib, aya jikurubishe kwa sanamu wetu. Faqala, yule akasema, laysa indi shay'un uqarrib, mimi sina kitu ambacho naweza jikurubisha kwa huyu sanamu. Akasema qalu lahu, wakasema kumwambia yeye, qarib walau dhubaba, yani jikaribisha, hata kama utachinja nzi basi alafu itakuwa ushajikurubisha. Akasema faqarraba dhubaba, huyu akatafuta nzi akamchinja kama kujikurubisha. Fakhalu sabila, akapita ile njia.
Kwa sababu hii, fadakhala an-nar, huyu mtu akaingia motoni. Waqalu lil-akhar, na wakasema kumwambia yule mwingine, qarib, naye jikurubishe. Faqala, huyu mwingine akasema, ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'a duna Allah azza wajalla, mimi si mwenye kujikaribisha kwa yeyote kwa chochote isipokuwa ni Allah peke yake. Fadharabu unuqahu, akapigwa ile shingo yake, yani akauliwa. Fadakhala nar, ikawa hii ni sababu ya huyu mtu kuingia peponi. Kwa hivyo haya masala ya shirki ni masala ambayo Waislamu wafaa wajitahidi wajiepushe, na kama sisi tuna watu wetu ambao twajua wanafanya haya mambo, tuwaambie kuwa haya mambo si mazuri, na kusaidiana katika kheri ni hapa duniani. Ukienda kwa Allah utambue kuwa mwenzako amekufa na ushirki, huwezi mtetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wake wa karibu ameshindwa kuwatetea kwa sababu ni washirikina. Nabii Allah Ibrahim naye pia hivyo hivyo ameshindwa kumtetea babake kwa sababu gani? Amekufa katika ushirikina. Kwa hivyo ni mambo ambayo Waislamu wafaa wajitahidi. Tumwombe Allah ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid wahshurna yawma alqiyamati ala kalimati tauhid. Inna Allaha ya'murukum bi amrin, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurkum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar